Okay, ndugu mpenzi mtazamaji, hapa ni MOZ Public TV na bila shaka uko nami Moses King ndani ya mic za MOZ Public TV. Lakini tupo kwenye event ya Dafesta leo hii ni tarehe 4 za mwezi wa 6 mwaka 2022. Lakini tuko na brother hapa ambaye atakwenda kujitambulisha majina yake na tupige naye story kidogo kuhusiana na kazi zake, lakini pia tutagusia kuhusu Dafesta pia. Brother, inakuwaje?
Fresh kiongozi, mzima kabisa, inakuwa
Mzima? Ah, safi, umepotea sana.
tupo tu majukumu ya kifamilia na ya kwa majina kamili naitwa Amisi Hassani, lakini jina maarufu ambayo nimetambulika sana mtaani naitwa Tigo, Tigo wa Msabwa.
Nani? Okay, Tigo, mimi nimekufahamu brother kwa kipindi kirefu tokea mwanzo kabisa huko kipindi unaanzisha project yako ya TV ambayo inaitwa Miss TV. Vipi project inaendeleaje na kwa nini uko hapa lakini tunaona haufanyi chochote, yani haufanyi kazi?
Ya first of all, mimi ni mwanasanaa na kitu ambacho kinafanyika hapa ni kitu cha sanaa cha kusapoti vijana mbalimbali kwenye engo mbalimbali za burudani, kwa maana ya modo na business vya vile. Sasa kama mimi ni mwanasanaa inabidi nije nisapoti kitu kikubwa kama hiki, ingawa kwa sasa hivi bado niko nje kabisa ya industry, kwa maana ya kuwa kwenye mic na mbele ya kamera. Nimestop kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu, mambo ya kifamilia nikaacha, lakini sio eti naacha moja kwa moja. Niko najipanga kwa sababu mambo kama haya yanahitaji investment, inabidi uwekeze, unaona, ukuwe na rasilimali watu, rasilimali pesa na mambo mengine ili kazi zako ziboreke. Ya, kwa hiyo nilistop kwa muda, lakini niko najiandaa ili nije kivingine kabisa.
Okay brother, mimi nimekufahamu na naweza nikasema baadhi ya watu walionishawishi kuanzisha utangazaji au kufungua project ya TV upo miongoni mwao. Nilikuwa nikikuona kitambo sana, nikavutiwa na kazi yako and then nikaamua na mimi nijiingize kwenye fani hii. Lakini tungetaka kujua labda kwa upande wako nani hasa aliyekushawishi mpaka ukaingia kwenye project ya kuwa na TV ukajiamini, okay, na napaswa nifungue TV yangu ili nianzishe maendeleo kwenye community yetu.
Ya, asante sana kwa swali nzuri sana. Kiukweli sasa hivi dunia iko kiganjani, kwa maana kwamba mafunzo tofauti tofauti, motivation speaker wako kila sehemu, Google, YouTube na wapi wako. Sasa kuna siku nakuaga naangalia angalia ma YouTube videos, sasa nikaona mshawishi fulani ambaye anaitwa Joel Nanauka. Ya, yeye ni public speaker, anafundisha masomo ya kujitambua. Sasa lengo lake ni kuhakikisha vijana wanafuata ndoto zao. Kwa hiyo katika kumfuatilia akasema unaweza kuwa na uwezo ndani yako lakini usijigundue. Kwa hiyo mie baada ya kupata yale mafunzo kutoka kwake nikakuja kujitafiti mimi nasimamia wapi katika upande wa kipaji. Kwa hiyo nikagundua mimi nakuaga msemaji naongeaga sana vile vile. Nikahisi hii sehemu inanifiti. Nikajaribu mara ya kwanza, mara ya pili, nikajikuta navipenda na biko ndani yangu. Kwa hiyo ukiachana na hiyo tena nilikuwa nasikiliza radio sana kambini, Radio Kwizera kule kwetu Cloud ilikuwa haifiki, Radio Kwizera na Radio Burundi, unaona. Kwa hiyo ule usikilizaji wa sana ukanishawishi mpaka nikajiingiza kwenye hii tasnia ya habari. Ndio.
Okay, so tulifurahia sana kukuona hapa leo. Hebu tuambie kitu chochote kuhusiana na event ya leo, Dafesta leo inakinukisha hapa, lakini japokuwa watu bado ndo hawajafurika wengi, lakini hii ni kama red carpet. Unaweza ukazungumziaje kuhusiana na event hii?
Ya, Dafesta ni brandi kubwa, nilikuwa nao tokea mwanzo 2020, 2021 mpaka hivi 2022. Ni vijana ambao wamejitolea kusapoti vipaji mbalimbali. Nilianza kuwasapoti tokea mwaka 2020, 21 nilikuwepo, tena niko hapa kwa sababu napenda maendeleo ya vijana wenzetu. Kwa hiyo tena ikumbukwe kuwa katika kipengele cha Best Presenter 2020 niliibuka kuwa mshindi wa Best Presenter of the Year.
Hongera sana.
Ya, asante sana.
So maoni yako ni yapi sasa kutokana na hii Dafesta ya leo? Unaweza ukawaambia kitu gani?
Ya, mimi napenda tu kuwaambia ndugu jamaa na marafiki ambao wanatuangalia sasa hivi kupitia MOZ Public TV, tusapoti vya nyumbani. Hawa bado ni wachanga katika industry, wanapenda kukuza tasnia ya entertainment. Kwa hiyo tuwasapoti, tusiwaangushe. Wana lengo nzuri la kupenda kusapoti na kuinua vipaji mbalimbali.
Okay, mimi nafikiri huu ni muda tu, nilikuwa nataka nijue machache kuhusiana na wewe, lakini nafikiri nitakutafuta kwa muda mwingine tupige story zaidi.
Nashukuru sana kiongozi, Mungu akubariki sana.
Asante sana.